Majina naitwa Selemani Salim, ni afisa muuguzi mkunga wa kituo cha Ipalamwa General Clinic kilichopo Ukwega, wilaya ya Kilolo, mkoa wa Iringa. Nipo hapa kutoa taarifa juu ya mrejesho ya mama wetu waliokuja hapa kujifungua mwezi wa 10 katika kituo chetu hichi. Wamama hawa wote walifanikiwa kujifungua salama. Walikuwepo wamama wa 5. Wamama wale walijifungua salama na walitoka katika vijiji tofauti katika kata yetu hii, ikiwemo kutoka kwenye kijiji chetu hiki cha Ipalamwa, kutoka Ukwega na kutoka kijiji cha Makungu pamoja na Mkalanga. Kwa hiyo tunashukuru Mungu anaendelea vizuri, na tumetoka katika kampeni ya kufanya vipimo vya lishe na afya ya kwa watoto kuanzia miezi 6 na kuendelea, na Esther Kaemela ni mtoto wake mmoja wapo ambaye vipimo vyake vinaonyesha kuwa ni vizuri mpaka sasa na anaendelea vizuri bila shida yoyote. Mtoto huyo amemaliza chanjo zote anazostahiki na pia ameweza kupata matone ya miezi 6 na ameshaanza kula chakula kama watoto wengine ambao wamefikisha miezi 6 na kuendelea.
So far tumewafikia wamama zaidi ya familia zaidi ya 800 katika kata ya Ukwega na wote wananufaika na kliniki hii.
Nimekuja kujisubiria na ujauzito wangu wa pili.
Lengo letu la kurudi hapa ni kufanya ufuatiliaji. Afisa muuguzi Mkunga anasema wakinamama wote walijifungua salama. Safari kuelekea kitongoji cha Iwanda na kijiji cha Makunga katika kata hii ya Ukwega, na hawa ndio watoto waliozaliwa na sasa wana miezi 8.
Mpaka sasa hivi nimejifungua na mtoto ana miezi 8. Kabla sijajiunga kwenye mradi nilikuwa na watoto wawili. Watoto nimejifungua lakini sijawalea kama nilivyomlea huyu hapa.
Tupe tofauti yake.
Wamekuwa kitofauti. Mtoto huyu hapa sasa ana miezi 8 lakini ana vitu vya tofauti sana ambavyo anakuwa anavifanya.
Sasa mtoto ana miezi 8, miezi 6 ulifanikiwa kumnyonyesha maziwa ya mama peke yake?
Ndiyo, nilinyonyesha miezi 6.
Kweli? Kweli?
Ndiyo.
Ukumchanganyishia tu uji twepesi twepesi?
Hapana.
Kitumbo alikuwa anamsumbua kweli?
Hapana.
Hapana.
Ndiyo.
Alinyonya akawa na shiba.
Ndiyo.
Umeona tofauti gani kati ya mtoto huyu na watoto wako waliopita?
Anakuwa na akili, alafu na kuchangamka.
Mtoto wangu amenyonya maziwa ya mama kwa miezi 6, na mimi kama baba katika zoezi hili tulikuwa tukipewa mafunzo na wataalamu wa Global kwa ajili ya namna ya kumlinda mama na jinsi mama anavyotakiwa kupata vyakula vinavyohitajika ili maziwa yake yaweze kuwa yanatoka. Kwa hiyo mimi kama baba ninahakikisha kwamba mama anapata mlo kamili ili kwa ajili ya kuweza kulinda maziwa yake na mtoto kunufaika na maziwa hayo kwa muda wa miezi 6.
Sasa mtoto ameshamaliza miezi 6, hii ni anaenda mwezi wa 8 sasa. Umeanza kumpa vyakula vyenye nyongeza.
Ndiyo.
Vitu gani unampa na anakula mara ngapi?
Asubuhi anakula hata mara 3 kwa siku. Asubuhi naweza nikampikia uji, nikampa. Baada ya kumpa uji mchana tunakula chakula cha mchana. Natafuta mboga zile ambazo haziwezi zikamzuru au chakula kile ambacho sio kigumu kwake kama ugali mlaini laini tunakula wote. Na jioni hivyo hivyo. Lakini sasa hivi nawashauri wamama wenzangu kuwa kituo cha Global ni kizuri kwa sababu kijiunga. Ukiwa mama mjamzito unakaribia kujifungua, muda wako umefika. Wanakufuata mpaka nyumbani, wanakuchukua, wanakupeleka zahanati, utakaa kwa kujisubirisha mpaka utakapojifungua. Ukishajifungua utarudishwa tena nyumbani. Na ukishafika Global kama itashindikana gari ni usafiri bure mpaka mjini.
Wataalamu wanasema kudumaa humkosesha mtoto fursa ya kukua akiwa na afya bora, kukosa uwezo wa kujifunza kikamilifu na hata kupunguza nafasi ya kupata ajira akifikia umri wa kuajiriwa. Kubadili hali hii kunahitajika uwekezaji katika siku 1000 za uhai wa mtoto. Wadau hawa Global Volunteers kupitia wafanyakazi na watoa huduma waliopatiwa mafunzo stahiki wanafanya kazi kubwa vijijini katika kata hii kwa kutoa mafunzo kwa wazazi juu ya malezi bora katika siku hizi 1000.
Tunahudumia vijiji vitano ambavyo ni Ipalamwa, Ukwega, Makungu, Mkalanga Na tuna huduma kuanzia mtoa huduma mmoja mpaka mtoa huduma watatu katika kijiji husika, inategemea pia na ukubwa wa familia ambazo zipo katika mradi. Tunatembelea familia 6 kwa siku moja, familia 3 asubuhi, familia 3 mchana.
Wewe umekuwa mtoa huduma kwa miaka mingi, unaonaje tofauti ya huko nyuma na baada ya ujio wa hii Ipalamwa Kliniki?
Kuna utofauti mkubwa kidogo, hasa mkubwa niseme, kwa sababu kipindi cha nyuma tumepoteza watoto wenye umri chini ya miaka 5 kwa wingi sana, lakini sasa hivi kwa kweli ni kwa kiasi kidogo sana cha watoto wanaopoteza maisha kutokana na kule kuwa wanahudhuria kliniki na kufanyiwa uchunguzi wa afya zao kila wakati na kupewa ushauri wa lishe na kukwepa mazingira ya hatarishi ya magonjwa pamoja na kupata tiba, yaani watoto wana afya nzuri.
Wote mmeona matokeo ambayo mmeona kwenye familia hizi ambazo tunazitegemea. Tunajitahidi na tunaendelea kupambana ili tuweze kufikia potential ya watoto ambao wote wako kwenye mradi.
Maendeleo ya nchi yanategemea watu wenye uwezo kiakili na inawezekana. Tanzania kama nchi kuwa na mamilioni ya watu wenye uwezo wa kiakili inawezekana. Serikali na wadau inatekeleza programu jumuishi ya malezi, makuzi na maendeleo awali ya mtoto.
Kimsingi tumeona mabadiliko chanya ambapo tumeona kundi la watoto ambao walikuwa wamefuatiliwa tangu kuanzishwa kwa programu hii na kuzinduliwa kwa programu hii kwa mkoa wetu wa Iringa. Tumeweza kuona kabla hawajazaliwa na matokeo na maendeleo yao baada ya kuzaliwa. Kimsingi tumeweza kujionea na tunaweza kusema kwamba tunajivunia kuwa na mdau kama Global Volunteers, na hii ni chachu sasa na ni rai kwa wadau wengine kujitokeza zaidi kuonyesha kazi zao, kwa sababu kimsingi watu tumeona watoto wanapata huduma zao, huduma za kiafya, wamechangamka. Kwa hiyo tunategemea kama kutakuwa kuna ufuatiliaji huu endelevu, tutapata kizazi cha hawa watoto ambao watakuwa kwa utimilifu wao.
Kwa sasa hivi tupo kuangalia matokeo ya PGT MAM baada ya kujifungua na wale watoto kuendelea kukua na wana makuzi mazuri. Kwa hiyo ukiangalia malezi ambao wanayapata kutoka katika familia zao na makuzi ambao wanayo sasa hivi katika kipindi cha miezi 8, ni watoto ukiwaangalia wana afya. Tumefanya ziara leo katika kijiji cha Ukwega na Ipalamwa hapa kuangalia, na tutaenda Makungu baadaye kuangalia ni jinsi gani vile ambavyo wale watoto wanavyokuwa. Ni watoto ambao wana mchangamfu mzuri, wamechangamka, watoto ambao miili yao walinyonya kwa miezi 6 bila kupatiwa chakula chochote na mama zao wanakili. Na tunawashukuru sana ambao mnausimamia huu mradi mpaka sasa hivi. Tunachokiona, kwa sababu tunafanya kwa kushirikiana na zile afua 5 za mkoa na halmashauri ya wilaya ya Kilolo, tunayaona matokeo yake. Kwa hiyo serikali tunaiona picha ambayo ni nzuri, na tunatamani sasa kila kona ya mkoa wa Iringa kiweze kufanyika tunachokiona, na baadaye nchi nzima, ili kwa kiasi kikubwa sana kutokomeza udumavu.
Mtazamaji, sisi Makutano TV tunaahidi kuendelea kufuatilia safari ya siku 1000 ya watoto hawa Sophia, Vivian na Joyce hadi watakapotimiza siku 1000. Kumbuka kuwa ukuaji vema wa ubongo unahitaji lishe bora, huduma bora ya afya, mawasiliano chanya na mazingira salama. Mimi ni Tukuswiga Mwaisumbe.